Rais wetu pale jana Nakuru akipiga kelele ati ya kwamba tunadanganywa. Kama iko udanganyifu, wewe rais ndio ulidanganya hao watu ya Mount Kenya. Kweli ama uongo? Ulituambia mambo ya handshake, hapana ya 2022, na ilikuwa ni mambo ya 2022. Hawa watu ya Maua uliwaambia utawafutia soko ya miraa, alitafuta ama hakutafuta? Alitudanganya hakutudanganya? Wewe rais, hawa watu ya Maua alikupigia kura miaka 5 huja kuja hapa Maua, amekuja, lakini umeenda pale Kisumu mara 17 pahali hukupigiwa kura. Kwa hivyo ukiongea mambo ya udanganyifu, wewe ndio umedanganya watu ya Mount Kenya. Wachana na mambo mingi, funga virago, weka vitu yako uende nyumbani. Tumekubaliana? Na ukienda nyumbani, rais, unakuomba usisahau, chukua mzee yako akitendawili, shika mkono, mwende pamoja. Upatie sisi nafasi tupate kiongozi mpya ambaye anajali maslahi ya watu ya kawaida. Tumekubaliana na huyu kiongozi wetu William Ruto. Nyinyi ni watu ya miraa na miraa imekosa soko. Tumemuuliza na amekubali ya kwamba balozi ambaye ataenda nje nchi inanunua miraa atatoka hapa Maua, kijana anaelewa mambo ya miraa. Tumekubaliana, tukitengeneza miraa tutakuwa sawa. Sasa wewe rais unakuja kulilia sisi. Ulitulilia 2017, wacha kulia ati tukusikize. Ulituachilia fertilizer ikapanda hukuweko, ukatuachilia unga ikapanda hukuweko. Unalia nini sasa ati tukusikize? Sisi ni watu wazima na ni watu werevu. Sisi tumepita kiwango ya kudanganywa na mtu yeyote.